Kweli kweli, si ndio? Naona leo mshashiba jamani. Nahitaji ziada, mtavimbiwa. Hamuogopi kuvimbiwa? Basi itabidi tupate ngani au vipi? ACT Wazalendo, shusha tanga. Hii inawahusu na walioko nje jamani, au sivyo? Shusha tanga, safari safari, mimi na Zanzibar, Zanzibar na mimi. Hayo maneno ya Micheweni. Kwa sisi wenye Micheweni yetu tunajua kwamba hayo ndio mambo ya Micheweni. Ndugu makamu mwenyekiti wa chama chetu, ndugu naibu katibu mkuu, mwenyeji wetu, mwenyekiti wa mkoa wa kichama wa Micheweni, ndugu mratibu wa chama Pemba, ndugu makamu mwenyekiti wa ngome ya vijana, makamu mwenyekiti wa ngome ya wanawake kama nilimuona, ndugu wajumbe wa kamati kuu, ndugu viongozi wengine mbalimbali waliopo, wajumbe wa halmashauri kuu, waheshimiwa wabunge mliochaguliwa juzi, waheshimiwa wawakilishi, madiwani, ndugu wanachama wenzangu, wazee wetu ambao mnaendelea kutuunga mkono na kuwa na sisi katika shughuli zetu, akina baba, akina mama, nyote kwa pamoja, asalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kwanza niungane na nyinyi tumshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, tumepitia mengi katika michakato yetu, tunakumbuka sote, lakini mwisho alhamdulillah leo tupo tena kwa wingi wetu, kwa bashasha, kwa furaha, kwa hamasa tumekutana. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa fadhila zote hizi ambazo ametupa. Tusisahau tulikotoka ndugu zangu. Tulikuwa tukenda katika mikutano yetu ya kampeni, chama chetu ndicho kilichoongoza kwa watu kuhudhuria katika shughuli zetu za kampeni. Wengine walikuwa kama kijukiukiwa, ilikuwa kama wako njiani hawajafika. Na katika safari zetu hizo tulipanda magari na vipando vingine hatarishi, tukiwa wengi. Alhamdulillah, tumekwenda salama, tumerudi salama. Na leo tumekuja hapa salama, inshallah Mwenyezi Mungu ataturudisha salama. Lakini kikubwa zaidi tumshukuru Mwenyezi Mungu. Wenzetu walipanga maovu dhidi yetu, walipanga mabaya dhidi ya nchi yetu kwa jina linaloitwa uchaguzi. Lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu akatujalia hikima na nidhamu tulionayo katika chama chetu, na kwa dua zetu walizozitakabalia, tunashukuru tumemaliza uchaguzi tukiwa salama. Nakumbuka niliwahi kuwaambia, na nimesema hii mara kadhaa, hata jana nilisema kwamba wenzetu tuliwaambia, walituuliza Maana wengine walikuwa wakija wakituambia kwa takaburi kabisa kwamba tunakwenda kuchukua viti vyote. Kaambia sasa, kama mnaweza kuchukua viti vyote, kwa nini mnakuja kutushauri? Sasa nyie mtafanya nini? Mtatia watu barabarani? Tukaambia hatutii barabarani hata mtu mmoja. Lakini mara hii inshallah atakayeingia barabarani ni Mwenyezi Mungu mwenyewe na mtamuona kwa macho yenu. Ingawa wao tukisema unaelekea unatawakali kwa Mwenyezi Mungu, wao wanakuona we fala, wanakuona we bwege, wanakuona we umeishiwa. Lakini tuliwaambia, na hili nimelisema mara kadhaa, kwamba mtamuona. Tulilokusudia kwamba wataziona rehema za Mwenyezi Mungu, wataziona rehema za Mwenyezi Mungu. Shida yao wao walikwenda kumsubiri wamuone Mwenyezi Mungu darajani Unguja, lakini walimuona hawakumuona? Wamemuona. Tunasikitishwa sana na aliyotokea kwa wenzetu Tanzania bara. Tunasikitika sana, tunahuzunishwa kama inavyohuzunishwa dunia, maana mpaka leo haijulikani idadi ya watu wangapi waliouliwa. Kuna watu na heshima zao na dini zao, lakini hawajulikani mpaka leo kama walizikwa au walifukiwa au walichomwa moto, haijulikani. Lakini kwa ufupi, kilichotokea kwa wenzetu, Mwenyezi Mungu atupishie nacho hata kukikisikia. Tuna ndugu zetu, najua sote tuna ndugu zetu Tanzania bara, wanatuambia yaliyotokea, wameyaona yaliyotokea. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba katuepusha na janga lile katika nchi yetu. Lakini kwa upande mwingine ndio tunasema yale yamesababishwa na mikono ya Chama cha Mapinduzi. Wao walijipanga mwaka huu, maana walileta askari wakaletwa mpaka JKT, wakaletwa askari wakija kujipanga kwamba mwaka huu hawa tutawamaliza. Mwenyezi Mungu katokea shinani kwao CCM. Mwenyezi Mungu katokea wapi? Shina la CCM ni wapi? Si ndiko alikotokea? Maafa yote haya huwezi kuyatenganisha na mikono ya Chama cha Mapinduzi. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na unaona maneno ya Mwenyezi Mungu yako kazini. Katuambia Mwenyezi Mungu anayempa hikma humpa hikma mtu aliyemchagua, lakini aliyempa hikma kampa kheri nyingi sana. Lakini hawalijui hili isipokuwa watu wenye kutafakari. Ndio anavyotuambia, si ndio Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo na sisi tumshukuru tena na tena kwa kutupa kheri hizo nyingi sana zilizotuepusha na makubwa, janga kubwa katika nchi yetu lililoandaliwa, lililopangwa. Alhamdulillah. Ndugu zangu, mlielezwa hapa madhumuni ya mikutano hii ya kukutana huku na naibu katibu mkuu. Yeye aliwaambia mambo mawili, kwamba kazi yetu ni kuwaeleza msimamo wa chama chetu na pia kuwasikiliza na nyinyi. Lakini mimi niseme na la tatu na ambalo ndio muhimu sana. La mwanzo kabisa ni kuja kuwashukuru ndugu zetu Wanachama wenzetu, wafuasi wetu, wapenzi wetu, kwa kile ambacho mmekifanya tokea wakati wa kampeni na wakati wa uchaguzi, siku zote mbili za uchaguzi. Kwa hakika hili hasa ndio madhumuni makubwa ya kuja kuonana na nyinyi. Sina maneno mazuri, sina namna nzuri ya kueleza shukurani zetu kwa ndugu zetu, wanachama wetu wote na Wazanzibari ndugu zetu wote ambao wakati wa kampeni mlituunga mkono na mkashajiisha, kwa sababu hamasa zenu, kujitokeza kwenu kwa wingi ndiyo kuliko kufanya na Wazanzibari wengine wakaamka, wakaona huku ndio kwenye njia, huku ndio kwenye safari, wakaungana na sisi, wakatupa mkono, wakatuunga mkono na wakatupa kura zao kwa wingi, wakajitokeza kwa wingi kupiga kura na wakatupa kura zao. Ndio maana sisi tunasema chama chetu na mimi mwenyewe ndiyo tuliopewa ridhaa ya Wazanzibari kuendesha nchi hii. Wengine hao niwaulize mimi ndugu zangu, kuna mtu anajiita rais wa Zanzibar, au sio? Kwa sababu katangazwa kwa namba, katangazwa kwa namba na watu aliowaweka waje wamtangaze kwa namba, baada ya mchakato uliosimamiwa na watu aliowatayarisha, lakini bahati mbaya kwa kutumia fedha zenu wanyonge wakatangaza nambari. Lakini huyu ambaye anasema yeye kapewa ridhaa na 75% ya Wazanzibari, hivi anaweza kuja mbele yenu nyinyi akazungumza na nyinyi? Jamani, kachaguliwa na 75%. Asilimia ngapi? Anaweza kuja mbele yenu akazungumza na nyinyi akasema mmempa ridhaa? Sisi si tupo? Na anaweza akawaita watu wa Pemba Tibirinzi pale wakakutana wakawa wengi kama ambavyo tulikuwa wengi wakati wa kampeni, hasa siku ya kufunga kampeni, akawaambia mimi ndio rais wenu. Anaweza? Ni kwa sababu ndugu zangu, nyinyi ndugu zangu, kwa mahudhurio yenu, kwa hamasa zenu, mliwafanya Wazanzibari wakamkataa kwa wingi wao, kwa wingi wao wakamkataa Unguja na Pemba, wakasema huko siko tunakotaka ni huko. Wazanzibari walisema sasa tunataka kuachana na uchumi wa buluu, tuje na uchumi wa zambarau. Na Wazanzibari wasemaje? Tunataka kuachana na uchumi, tuje na uchumi. Leo ndio maana tuko hapa. Lakini niwashukuru sana kwa kujitokeza, kwanza kwa kusimama na maagizo na nidhamu ya chama chetu kwamba tarehe 28 tuwaachie wakajipake wakagaregare. Ile ilikuwa ni Mwenyezi Mungu kutaka kuadhirisha. Hawa watu wanatembea na suruali imepasuka, lakini walikuwa wanatembea njiani. Mwenyezi Mungu akasema subirini hawa mtawaona. Kawaekea ngazi tarehe 28 wakapanda, hatukukimbizana. Mambo yote hadharani, au sivyo?
Kumbe suruali mbovu bwana, imepasuka, mambo yote sio kilichotokea. Sisi tulisema tusende tukawavua nguo, watazivua wenyewe. Wakaona wamepata kwa kupanda ngazi, kumbe ilikuwa ni nafasi yetu na dunia kuona hawa jamaa hivi ndivyo walivyo. Mambo yote hadharani, mambo yote kule mjini wanasema mambo yote paruanja. Hiyo ilikuwa ni kwa sababu ya nidhamu tuliyoijenga katika chama chetu. Ilikuwa kwa sababu ya nidhamu yenu ndio tukalifikia hilo. Na mimi naomba, juzi anayosema makamu mwenyekiti hapa kwamba nilikwenda Unguja nikarudi, mmoja nilikutana na mzee wetu aliyewahi kuwa rais wa Zanzibar, sina haja ya kumtaja jina, lakini akanipa salamu akasema, nawapongeza wanachama wako, wanachama wenu kwa nidhamu yao kubwa walionayo ambayo imewezesha nchi yetu tukavuka salama na tukabaki salama. Hizi salamu alinipa na mimi jana nilizifikisha kwa watu wachache na leo nazifikisha kwa watu wa Micheweni. Aliniambia nakupongeza wewe mwenyewe, na hili ninalisema kwa dhati ya moyo wangu, na nawapongeza na wanachama wa chama chako. Nakupongeza wewe kwa kauli yako uliposema, ndugu zangu tutulie. Baada ya kauli yako, ile taarifa tuliyoitoa usiku, watu wakatulia, na baadaye ukaja kuwaambia, jamani, kilichoibiwa ni fanicha, muhimu nyumba yetu imebaki salama. Tungebaki na tungepata fanicha, nyumba haiko salama, tungekwenda kuziweka wapi? Chini ya mboribo. Sasa hizo ni salamu za mzee wetu kwa sababu ya kuthamini kile ambacho tumekifanya, kwa kuthamini tulivyo, kwamba kweli ni watu tunaojifahamu, watu tunaojielewa. Lakini kubwa, ndugu zangu, mimi naomba kwa dhati kabisa, sina namna nzuri. Kuna watu tuliwaamini, tuliwaita, tukawapa kazi, kazi kubwa ambayo ilikuwa ni msingi wa yale tuliokuwa tumeyafanya, nao ni mawakala. Mimi naomba mawakala wetu hawa, inshallah kuna siku tutakuja kuwapa nishani, tutakuja kuwapa zawadi stahiki. Tuliwaamini na jambo kubwa la mustakabala wa nchi yetu, tuliwaamini na jambo kubwa la ushindi wa Wazanzibari, na wakatuheshimisha, wakasimamia kwa nidhamu, kwa maelekezo ya chama chetu, na tumefika leo tulipo. Tumefika leo tulipo. Hawa watu walitaka vita ili wapate kuhalalisha uchafu wao, tukaambia sisi hatuwapi. Walitaka tuwaeke, walikuwa kama ngisi, walitaka wamwage kivi halafu wapotee, au sio? Sisi tukaambia hatuwapi fursa hiyo, mtabaki hivi hivi kama kole kole na wenzio. Ukimbie huku ukionekana unang'ara, au sio wavuvi? Hatukuwapa fursa ya kumwaga. Naam, wameiba, wanaonekana, wamenyang'anya mchana kweupe. Hii ni kwa sababu ya ndugu zetu mawakala. Tuliwapa jambo kubwa na wakajiaminisha. Na mimi niseme Chama chetu kitaendelea kuwaheshimu na kuwapa fursa ya kukitumikia chama chetu kwa heshima. Na utakapofika wakati wa kuwa na serikali, tutawapa heshima kwamba hawa ni watu wenye nidhamu na wanaaminika kufanya kazi zinazohitaji nidhamu za kiserikali. Nilikuwa nawaambia jana, maana mawakala waliona kama hatukuwa sema inavyostahili. Nikaambia tulivyowaheshimu, tulivyowaamini mawakala ni sawa sawa na watu wanavyowaamini madaktari. Naam. Maana bwana Mswahili katika mambo yote, lakini linapokuja suala la mkewe, hata baba mzazi aliyemzaa hamwamini wewe, au sivyo? Usema ni mtu mume naye, na mtu mume muamini kwa chochote, pesa nini, lakini au sivyo? Lakini ukienda naye hospitali mwenyewe aishi hapa nje. Kwa mambo ya siku hizi utachukua na simu yako, hajulikani mali imo ndani, unapata yumo ndani bwana, yeye peke yake na daktari, huyajui anaendelea, mwenyewe umekaa na simu, akitoka huhoji, unauliza tu, nimlete nini tena? Alafu utapewa kikaratasi, ukalipie pale kidirishani, na wewe mwenyewe utakwenda kuzifundua ulipe. Kwa mtu kukaa peke yao ndani, wewe uko nje. Mnafikiria mzaha jamani? Yote yamewezekana kwa nini? Kwa sababu ya imani ulionayo kwa daktari. Jambo lilokuwa hukumwamini baba mzazi, daktari, kwa sababu ya imani kwamba atalitekeleza jambo lile kwa kufata miiko ya kazi yake, au sivyo? Na ndio tulivyoamini mawakala wetu, na kweli wakatimiza imani ile, wakasimama juu ya imani ile. Naomba jamani tuwapongeze sana sana sana. Hayatoshi makofi hayo, tuwaongeze, tuwaongeze tena. Mawakala safi, mawakala safi. Kwa hilo wamewashinda madaktari. Kwa hivyo hilo ndio ambalo kubwa tulilokuja kuwashukuru. Lakini baada ya hayo mnauliza tunakwendaje? Kwanza tuko wapi? Kwanza tuko wapi mnajiuliza? Tuko Micheweni. Lakini kwenye safari hii tusharuka. Micheweni tuko sasa hivi tu hapa. La kwanza, kwa sababu ya tuliyoyafanya leo tumefika pahali tuna watu ambao wanasema wameshinda kwa 75%, wao wana huzuni, wao macho chini, wao vichwa chini. Unajiuliza hawa walioshinda wako wapi? Sisi tunajua na tupo wengi sote tunajua machozi yetu yaliyotutoka, tunajua maumivu makubwa tuliyopitia na tunaendelea kuwa nayo. Tunajua majonzi tulio nayo. Lakini ndugu zangu, mimi naomba pia tukumbuke majonzi yenu ya mtu mmoja mmoja, sisi viongozi wenu, majonzi yote hayo, machozi yote hayo, maumivu yote hayo yanakusanywa, yanakuja kwetu. Msione tunakwenda tunatembea, ndio hapo unapokaa Ukawasifu akina mama. Wanafanya kazi nzuri bwana. Mpaka leo mtu sasa baada ya mateke hayo ukaweza ukasimama ukazungumza mbele ya wenzako. Lakini kikubwa tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tulimuomba, tukasoma dua, tukafunga, tukachinja. Tulitawakali kwa Mwenyezi Mungu ayafanye mepesi mambo haya. Ndio tulipoiona ile umuhimu wa dua ya Nabii Musa, Rabbi shrah li sadri wa yassir li. Ndio hapa Nabii Musa hakuomba kifua cha kwenda kubeba mawe jimu au kubeba mazito ya uongozi, kubeba mazito ya mapambano, kubeba mazito ya kutafuta haki. Kunahitaji kifua. Rabbi shrah li sadri wa yassir, ndio inapokuja. Lakini leo tupo, tuna wenzetu wanahangaika. Sasa katika hilo kila mtu anajiuliza, tunakwenda wapi? Tunaelekea wapi? Cha kwanza mimi nitangulie kusema ndugu zangu kwamba baada ya kutokea yote haya kuna mengine tuliyatarajia na tukawa tumejipanga. Kuna mengine tuliyaona yanakuja na tukajua tu namna ya kujipanga. Lakini hata kwa yale ambayo hatukuwa tumeyaona, tulisema tutayashughulikia kwa utaratibu gani. Kwa hivyo la kwanza, baada ya kutokea haya, tunasema kuna milango mingi ya kupita. Mlango wa kwanza ni wa kisharia. Na mlango wa kisharia, bahati mbaya hawa watu 2018 walipoamua kuleta kura ya mapema wakafanya na uhuni mwingine. Nao kwanza ni kupunguza muda wa mtu kupeleka malalamiko kutoka siku 14 wakarudisha ikawa siku 7, ili tusiwahi watuchinje halafu tusiwe, maana ukishakufanywa hayo si utapigwa na mugma mpaka unakuja kutanaba siku 7 zishapita. Tumefahamu. La pili, wakaona hawa wanyonge, waliona hawa wanyonge, wakaweka gharama kubwa ya kupeleka kesi ya kulalamika mahakamani. Jambo la ajabu kwa watu hawa, kwamba mtu anapokwenda kugombea uwakilishi si kwa sababu ana pesa, ni kwa sababu wenzake wamemwamini, wanyonge wenzake, maskini wenzake wamemwamini. Leo anapokwenda ukamnyang'anya, akanyang'anywa, unamwambiaje umtoze pesa ambazo hawezi kuzipata hata kwa miaka miwili? Tena hata kwa takwimu za kiserikali zenyewe zinasema kwamba hicho ulichokiweka kwamba ni kiwango mtu alipe kwa kesi ya uchaguzi ni pato la mwananchi la mwaka mzima. Ndio nchi yetu hii, wenyewe wanasema kwamba pato la wastani wa mwananchi Zanzibar ni dola 1200, na mimi naamini hazifiki. Sasa hizo ni karibu 2,800,000, 2,900,000. Sasa unapokwenda kuweka wewe kwamba gharama ya kufungua kesi ni shilingi 2,500,000, maana yake huyu mwananchi unamwambia wewe huna haki ya kwenda kupata haki yako, huna haki ya kwenda kutafuta haki yako. Ndiyo maana yake. Sijui kama mnanifahamu jamani. Wewe mwenyewe unasema hawa wananchi wangu maskini. Msikilizeni huyu alotangaza nini jana kama rais, anasema yeye kazi moja atakayoifanya Ni kuongeza pato la mwananchi kutoka dola 1200 ya sasa hivi mpaka dola 1800. Umefanya nini? Umeongeza nini? Kuna wenzetu nchi za visiwa kama sisi tayari wako dola 13,000 kwa mwananchi. Maana anachosema tu we mwananchi, badala ya kwamba sasa unavaa ndara utakwenda kuvaa yeboyebo. Hiyo ndio hali ya wananchi wetu walivyo kwa kauli yenyewe ya serikali. Unakwendaje kutunga sheria ukaweka gharama ya kwenda kudai haki yako shilingi 2,500,000? Huu ni ujuha, huu ni wazimu, huu ni kuonesha kwamba hatuna watu ambao wanataka maendeleo ya mwananchi, wanamjali mwananchi. Hawa ni wakandamizaji, ndio kazi yao, ndio jadi yao. Kwa hivyo sisi tukasema kwamba la kwanza tuchupe huo mtego waliouweka wa muda. Ndio maana tumechukua hatua hizo tulizochukua, kwamba huko tunakokwenda iwe itakavyokuwa, lakini hili tumeliwekea msingi. Sijui kama tumefahamiana. Kwa hiyo tumechukua hatua ya kwanza ya kufungua kesi katika majimbo yote Pemba, ubunge na uwakilishi. Na chama chenu, pamoja na kwamba tumetoka kwenye uchaguzi, najua tulivyoendesha mambo yetu. Wenzetu walikuwa na mapesa kutoka Tanganyika, kutoka huko makao makuu yao, waliletewa shilingi bilioni 7 kwa ajili ya uchaguzi. Mbali walizokusanya wenyewe, mbali wengine wakakwapua, lakini mpaka siku kesho uchaguzi waliendelea kupokea michango shilingi bilioni 1 na milioni 250, na mtu akazitia mfukoni. Wanatuambia wenyewe. Kuna mwenzetu mmoja tumeletewa mchango wa bilioni 1 na milioni 250, kazitia mfukoni bwana. Sisi tulikuwa tukiendesha mambo yetu, najua gari chupa mkononi, taa nyekundu inawaka, unakuja na drop yako ya mafuta unatia, safari inaendelea. Lakini pamoja na hali hiyo, tumelisimamia hili, tunaendelea kulisimamia na tumetafuta uwezo kwa kadri tulivyoweza ili kuyagharamia haya. Tunashukuru wote ambao wamesaidia, wametoa mchango wao katika hili. Tumesimamia hayo majimbo 14 ya ubunge Pemba, majimbo 8 ya uwakilishi, majimbo 17 ya uwakilishi Unguja na majimbo 17 ya ubunge. Tunafahamiana. Lakini la pili tulilolifanya, tukasema kuna chenji ya mwizi, na hii naomba isituchanganye. Kuna chenji katuibia 100,000, kuna 10,000 imemdondoka. Jamani, tuiwache eti jamani, 10,000, 100,000 kaiba, 10,000 imemdondoka. Ndio hivi viti ambavyo vimewachanganya hata wenyewe, wakatuambia eti hivyo ndio viti vyetu. Kwa hiyo hizi tumechukua hatua, tukawaambia wale ambao wamepewa chenji ya mwizi tusiiwache, twende wakahudhurie kwenye bunge, wakahudhurie kwenye baraza la wawakilishi kwa utaratibu tutakaokwenda nao kwa maelekezo ya chama chetu. Naomba hili tulifahamu, haina maana kuhalalisha wala kukubali kilichotokea, lakini ndio tunasema mambo maarifa. Vita ni mbinu, vita ni hekima, vita ni akili.
Au sio? Sio nguvu tupu. Nguvu itumie juu ya maarifa. Kwa hivyo hili naomba lisitupe wasiwasi, naomba hili lisitupe shida. Tujue ni chenji yetu ya mwizi tunaitumia. Tumefahamia? Haya nilitaka niyafafanue mwanzo, manake wengine wamewababaisha. Mbona twaingia? Mbona tunakwenda? Mbona chenji ya mwizi tumeamua hatui wachi. Wakati tunamalizia haki yetu tunayostahili. Kwa hiyo baada ya hapo tunakwenda wapi? Tunakwenda vipi? Najua ndio kila mtu analojiuliza, si ndivyo? Na ndio tuliojia wengi wetu. Ndugu zangu, tunakokwenda, tunakusudia kuyafanya, hatua tunazokusudia kuzichukua, sisi tulichosema cha mwanzo, tutafakari, kwani tumechachiwa wapi? Kwani kuna tatizo gani? Tumefahamu? Yaani tunakwenda huko tunakokwenda, kwenda kutafuta nini? Maana wengine baada ya hilo wameanza kujiuliza tena, wengine wametupigia simu kutoka mbali, bwana vipi mwaingia? Tuingia wapi? Wengine wanatuambia msiingie. Sahibi yako tusiingie wapi? Huu umekuwa ndio mjadala kwa watu wengi kuingia msiingie, au sivyo? Sisi tunachosema jamani, kwanza suala la serikali ya umoja wa kitaifa kwanza si kipaumbele chetu, sio kipaumbele cha chama chetu, cha mipango yetu, cha safari yetu. Sisi tunachosema twende tukatibu, twende tukamalize lile kubwa ambalo ndio msingi wa harakati zetu. Na ili mtufahamu, naomba kuna mambo mawili tuyazingatie sana tena. La kwanza ndugu zangu, naomba tukumbuke kwamba uhuni huu uliofanyika, ujahili huu uliofanyika, uharamia huu uliofanyika, huu hawakukosewa wana ACT Wazalendo peke yao. Huu haukukosewa wanachama wa ACT Wazalendo peke yao. Huu hakukosewa Othman Masoud. Uharamia huu umeikosesha, umeikosea, umeidhalilisha, umeisaliti Zanzibar na watu wake wote. Tunafahamu waliokosewa ni Wazanzibari wote. Naomba hili tuliweke kichwani vizuri, tuliweke kichwani, kwa sababu tukiona kwamba hili ni ACT Wazalendo ndio aliokosewa, tutakuwa na sisi tunaanza kufanya makosa. Sisi ni dhamana, Wazanzibari wametuamini, tuwasimamie kwenye jambo lao, tuwasimamie. Wametuona kwamba hawa watu ni wa kuaminika, wanajielewa, wanajua tunakwenda wapi. Na ndiyo maana kwa mara ya mwanzo, jamani, kuna mtu hapa ana wasiwasi, sisi hatukushinda ushindi kwa zaidi 70% kwenye urais. Wazanzibari kwa mara ya kwanza wameungana bila kuzingatia itikadi zao, mirengo yao, kazi zao, nafasi zao, wakatuunga mkono. Kwa hivyo mimi nasimama, natembea kifua mbele kwa amani kwamba mimi nina ridhaa ya Wazanzibari. Oh, wengine wao wana namba za Zeki, wana namba za Joji Kazi. Tumefahamia?
Na Joji Kazi na Zeki sio Wazanzibari. Ndio maana nakuja mbele yenu kwa amani, kwa furaha, kwa bashasha, tukazungumza mambo ya nchi yetu. Huyu aliosema aliotajwa na Zeki anaweza kuja mbele yenu? Kwa hivyo la kwanza tulijua hilo kwamba tunapambania jambo la Wazanzibari na nchi yetu. Leo tumefikishwa pahala nchi hii, ndugu zangu, watoto wetu wadogo wamechukuliwa wakenda kufundishwa wizi na maharamia hawa. Watoto wadogo hawakwenda kupiga kura, tumeambiwa hapa. Nchi gani, kiongozi gani, uongozi gani ambao utakwenda kuwachukua watoto wadogo ambao umepewa dhamana ya kuwanyoosha wawe raia wema, wewe unakwenda kuwafundisha wizi wakiwa chuchuni? Eti jamani, ndio tunajenga taifa gani? Ndio tunajenga Zanzibar gani? Haya mambo lazima tu tafakari. Haya ni makosa makubwa tumefanyiwa Wazanzibari. Huu unafiki mkubwa wa kiuongozi. Watu wastaarabu, sisi dini yetu, Mwenyezi Mungu mtazameni hekima zake. Anasema katika watu ambao kawapandisha daraja ni waja wake wema, ni wale wanaoomba, ni wale wanaoomba kwamba wapate watoto wema, wapate ahali wema, ili wapate wafuasi wema, na yeye awe kiongozi wa watu wema. Anasema kwenye Suratul Furqan, si ndio? Katika Ibadur Rahman nini nani kawataja, lakini miongoni mwao kasema walladhina yaquluna rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayuni waj'alna lilmuttaqina imama. Hayo ndio maneno, kuomba tu wewe anakupa daraja kwamba uwe na watoto wema. Leo unakuja kuwachukua watoto unawafundisha wizi, unawaingiza kwenye wizi. Wewe kiongozi gani nchi hii? Manake huyu ndo atakwenda kuwa mwizi wa mitihani. Huyu akija akiwa na kazi ndo atakuja kuiba. Huu dhalimu mkubwa, hii dhulma kubwa iliyofanyiwa nchi yetu, lazima tuweke kichwani, tusione yaliyotokea ni madogo, ni makubwa kwa nchi yetu, na sisi ndio tunalotizama. Leo wamechukuliwa askari, watu wa kulinda nchi, watu wa kulinda raia na mali zao. Wao ndio wamekwenda kuwaibia raia, wameibia nchi askari na uniform kwa pesa tulizozitoa sisi wanyonge wa nchi hii. Huu udhalimu mkubwa. Kiongozi gani aliyejipa uongozi atakuwa na uhalali wa kuwaongoza watu ambaye watoto wake kawafundisha wizi, askari wao kenda kuwafundisha kawatia kwenye wizi? Huyu anakuwa kiongozi gani? Uhalali anaupata wapi? Anakuwaje kiongozi? Nchi hii inakwenda wapi? Inapelekwa wapi? Hayo ndio masuala ndugu zangu ya kujiuliza. Nyinyi mko tayari leo kupata kiongozi kapatikana kwa uhuni wa namna hii? Leo nchi hii tumefikishwa pahala mwanamke anakwenda kuibishwa, anaibiwa wadhifa wa kuwa cheo kikubwa cha kuwawakilisha wenzake, anaibiwa kwa kura za wizi, na hizo kura za wizi hazikutimia. Mtu ana kura 250, Konde leo katangazwa ndio mwakilishi, mwizi mkubwa. Mwanamke leo nchi hii ndiye mwizi, tena sio wa kuiba. Nenda kwenye kumbukumbu. Mimi nilikuwa mkurugenzi wa mashtaka jamani, Mwanzilishi wa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka kwa miaka 9, katika watu ambao hawana desturi ya wizi, utakwenda kuwatafuta jela, utakwenda kuwatafuta mahakamani, ni wanawake wa nchi hii. Leo wanawake wa nchi hii wamefikishwa pahala ni wezi wa kuiba jimbo, wawakilishi wa watu, kazi tukufu, kazi ya kuheshimiwa. Leo imefika pahala waziri aliyekuwa waziri anakamatwa na kura 3 kituoni. Mwanamke, waziri mwanamke. Tena huyu ndio waziri wa wanawake na watoto, aliyekuwa waziri wa maendeleo ya jamii, wanawake na watoto, kakamatwa na kura 3 kwenye kituo cha kura na kapita vituo vyote kupiga kura. Mwanamke waziri anayetuongozea watoto wetu, anayeongoza wanawake. Hii nchi gani tena? Hajati mwenyewe. Wengine wanasema wengine hawendi Maka, waenda Makani, au sio? Ndio nchi yetu ilipo. Jamani, tutakubali kuwa na nchi hii ya namna? Ndio Zanzibar tunayoitaka, ndio Zanzibar tunayoijenga. Hawa CCM ndio walipotufikisha. Hai jamhuri ya walaji ndio ilipotufikisha. Leo aliyekuwa waziri wa fedha ndio kenda kasimama Pangawe, anaita wapiga kura feki, akisimamia wende wakapige kura. Waziri wa fedha, fedha asiziibeje? Tumwamini vipi leo kumwambia huyu ndio waziri wa fedha? Jamani, haya ndio tokea. Na yote haya yamekwenda kusimamiwa na majaji wa mahakama kuu. Jamani, una nchi hapo? Mnataka sisi leo mtu anayeuliza tunaingia tusiingie, tunaingia wapi? Maana sasa imekuwa nchi yetu kama choo. Maana chooni mtu akiingia haulizwi enda kufanya nini, au sio? Pengine kenda kutema mate. Nyie mmesikia mtu kwenda chooni akaulizwa kwenda kufanya nini chooni? Imekuwa nchi yetu ya ovyo, vurugu, ya kiharamia. Uchaguzi huu umekuwa kama vile tumeingiliwa na wale wauza dawa za kulevya. Maana wale wakiingia mjini wao hawajui wakumuua watamuua, vurugu tupu. Ndio nchi hii inakopelekwa. Hatukubali nchi yetu kufikishwa hapo, kupelekwa hapo. Tumefahamiana? Hayo ndio mambo ya kujiuliza ndugu zangu. Hayo ndio mambo yaliyoko, ndio tunayoyaona sisi viongozi wetu. Si swala la kuingia na kutokuingia, si swala la kiti cha wawakilishi, si swala la kiti cha ubunge au udiwani. Haya ni madogo. Makubwa tuwe na nchi. Ndugu zangu, nayasema haya kwa sababu nchi hii si ya babake mtu, si ya mamake mtu, ni nchi yetu. Watu wanafanya leo kama nchi yao, wafanye wanavyotaka. Halafu wanataka eti tukakae pamoja tujadiliane, sasa mtachukua vingapi, tuwape vingapi? Wazimu gani huu? Hayo ndiyo mambo ndugu zangu, tukitoka hapa tusikatoke hapa na viti, tusitoke hapa na serikali, tutoke hapa na nchi. Kila mmoja wetu aseme hatukubali nchi yetu kufikishwa hapa. Tumefahamiana? Anayeona kwamba yeye kafaidika na haya, huyu ni jahili tu. Huwezi. Hii ndio imekuwa kama nchi ya Mfalme Juha. Mfalme Juha alifika pahala alipokuwa malalamiko mengi, akasema kuanzia sasa bwana, mchele ratili moja rupia moja.
Unga ratili moja rupia moja, chumvi ratili moja rupia moja. Akaulizwa sasa na wanawake je, mahari? Asema nao wapimwe tu kwa mujibu wa ratili yake. Dhahabu akasema ishasema dhahabu ratili moja rupia moja. Kulikuwa na mwalimu alikuja pale kusomesha dini, akaja na mwanafunzi wake akamwambia, nchi ishaharibika, tuondoke. Nchi haiwi hivi, hii ishaharibika. Mwanafunzi wake akamwambia, mimi mwalimu, kwa hili sikutii. Hapa ndio mimi unaniona hivi mwembamba, hapa sasa ndio pa kunenepa, nitakaa nile ninenepe. Mwalimu akaondoka. Baada ya kuondoka bwana yule kaka, na kweli bwana, baada ya miaka miwili mitatu mlangoni hapiti hapo, jitu nene kweli kweli. Ikatokea kesi, mtoto kaangukiwa na ukuta kafa. Wakenda wakashikwa mafundi. Mafundi kwanza, mwenye nyumba mzani au mafundi wangu. Mafundi akaja akasema, kibarua wangu ndiye aliyeponda udongo ukawa laini, ukuta ukaanguka. Alipoitwa kibarua, kibarua akasemaje? Akasema kweli mimi ndo niloponda udongo, lakini alinifanya nikatia maji mengi. Alipita bwana mmoja mnene hapa, nikastaajabu, mtu anakuwa mnene kiasi hichi? Akatafutwa bwana mnene bwana, kumbe ni yule mwanafunzi. Akaambiwa ndio ule mtoto, kwa kuwa mnene hivyo ndio fundi kibarua akakosea kuponda udongo, kwa hivyo wewe ndio uliuliwa, itabidi uuliwe kwa kuua mtoto. Cha mfalme juu hayo. Mwalimu akaja akamuokoa. Hadithi tusimalize, si siku yake leo. Lakini nasema yakitokea mambo, la kwanza tujiulize, hii nchi iko wapi? Sisi tunasema nchi imefanywa nchi ya mfalme Juha, imeharibika, lazima tuirudishe katika misingi yake. Ndiyo kazi yetu ya mwanzo, mengine ya kujiuliza baadaye. Tunafahamiana jamani? Tunaelewana? Micheweni, Watumbe tupo, Wakonde tupo, Wawingwi, wa Micheweni, tunafahamiana jamani? Tuna janga kubwa, tulisimamie hilo, tulitafakari hilo na tuchukue hatua zetu kulirekebisha hili. Tumefahamiana? Sasa sisi viongozi wenu, hilo ndio lililotukaa kichwani. Kuna juhudi zimeanzishwa na baadhi ya watu wenye hekima katika nchi. Sisi kawaida yetu tunasema kwamba sisi hatujawahi kukataa mazungumzo. Swala tunakwenda kuzungumza kitu gani? Kwa hivyo ndugu zangu, tunachosema tumeanza kuchukua hatua hizo. Hizi ripoti tulizozitaka, huu ni mchele, twenda kutengeneza pilau. Mshasikia ripoti hizi zilizotuletea, huu ni nini? Wakwenda kutengeneza. Insha Allah tunakwenda katika kutafuta suluhu ya jambo hili, kutafuta mwisho tufikie wapi katika jambo hili. Lakini tunachowaambia sisi, la kwanza ndugu zangu, kwamba lolote tutakalofikia litakuwa la kuwashirikisha na nyinyi. Ufumbuzi wa mwisho Tutakuja kuambia jamani, tumezunguka, tumehangaika, tulipofika ni hapa. Mnasemaje? Tumefahamiana. Lakini ja pili muhimu niwaambie ndugu zangu kwamba katika hili tuache kufikiria mambo haya madogo, sijui mnaingia hatuingii. Haya sasa hivi hebu tuyatoe katika kichwani mwetu, sisi hatuko huko. Maana mtaanza kuambiwa bora maingie, maana tusipoingia. Jamani, siasa hizi zimeanza Maalim na wenzake walipoanza harakati hizi hawakuwa na chochote, hawakuwa na lolote, hawakitambulika, wakipigwa vita, wakafungwa kwa sababu ya hili. Sasa nyinyi mna wasiwasi wa nini? Sisi GNU sio iliyotujengea chama, GNU sio iliyojenga harakati hizi. Ni njia moja ambayo tulidhani kwamba itatufikisha kwenye mwafaka wa nchi yetu, imeshindikana. Kwa hivyo sisi hatuendi kujadili hilo, sisi tunakwenda kujadili haya ambayo nimeyazungumza. Nchi yetu hapa ndiyo ilipofikishwa. Hii ndio ilikuwa safari ya Mzee Karume. Hii ndio ilikuwa safari ya Jumbe. Hii ndio ilikuwa safari ya wengine. Hii ndio ilikuwa madhumuni ya Rais Amani Karume na Maalim Seif ya kuleta GNU. Ilikuwa tufike hapa kwenye upuuzi huu, kwenye ujinga huu, kwenye ujuha huu. Haiwezekani. Hii nchi ya waungwana lazima tufikishe pahala. Hatuwezi kufika pahala tukawa na kiongozi kapatikana kwa njia ya kidhulma namna hii. Hatuwezi kuwa na kikundi kilichofanya uhuni wa namna hii halafu kikaenda kikakaa, wakatagamia twende tukawaite waheshimiwa, wakajipa mamlaka ya nchi hii. Lazima nchi yetu tuirudishe kwenye misingi. Tunafahamiana, tunakubaliana katika hilo. Katika hili ndio maana tunasema, makamu mwenyekiti kasema, naomba kama mlivyotuamini kwenye mengine leo tukafika hapa, naomba mtuamini katika hili. Hatutafuti vyeo, sisi silimbukeni wa vyeo, silimbukeni wa raha. Sisi tunachotafuta ni nchi yetu, ndio ahadi tuliochukua. Na kwangu mimi binafsi na kwa viongozi wenzangu, sisi tunachukulia hili ni jambo la utumishi kwa nchi yetu na nyinyi wenzetu ambao mmetuamini na Wazanzibari wote. Nchi imevurugwa, lazima tuirudishe katika misingi yake. Leo watu wa Micheweni, hebu jiulizeni, unyonge gani huu? Mnamjua mbunge wenu? Mmemchagua nyinyi. Wewe anaambiwa mbunge, yeye anawajua, nyie mnamjua, mmemchagua. Sasa nyie watumwa kwenye nchi yenu, nachaguliwa bwana. Huu ni dharau gani kiongozi wa nchi anawafanyia watu wake, anawatumikia? Eti mnamwakilishi, ye hawajui, haijui Micheweni. Leo mnakuja kuambiwa ndiye huyu. Naamini wengine wengi kutaja jina lake hamlijui. Mbunge anaambiwa mbunge. Leo mtu na hakika hakufikisha kura 300 za watu wa Micheweni, kafikisha. Jamani, watu wa Micheweni niwaulize, nyinyi mnadhani kafikisha kura 300 za watu wa Micheweni anaowakilisha? Sasa nchi gani hiyo uliokuwa watu waungwana baada ya miaka 60 ya kuwa huru tunarudishwa kwenye utumwa? Hatukubali. Sisi hatukubali hilo ndugu zangu wa Micheweni, tuwaambie tutakwenda kusimamia haki yenu. Ndio kazi mliotupa, Ndio kazi tutakayokwenda kusimamia. Hawa madhalim, hawa majahil, hawa shudu yetu, hawa shudu yetu, kwa sababu sisi hatutafuti kitu, sisi tunatafuta nchi yetu. Na mmetupa ridhaa yenu au hamjatupa ridhaa? Si ndio mnataka tukayasimamie? Mnatuamini katika kwenda kuyasimamia hayo? Mnatuamini? Ahadi yangu kama kiongozi wenu ni kwenda kuyasimamia hayo, kuhakikisha haki ya nchi hii kupata viongozi waliochaguliwa na wananchi inarudi. Lakini moja tumalizie, tunakwenda kwenye safari hii ndugu zangu, naomba nimalizie na hili muhimu sana, kwa sababu tutakuja kulihitaji kwenye safari hii, tutalihitaji hili. La kwanza ndugu zangu, kitu ambacho kitatusaidia, silaha yetu ni huu umoja wetu. Silaha yetu ni umoja wetu. Ni umoja wetu ndio uliotufikisha hapa, na umoja wetu inshallah ndio utakaotufikisha katika safari yetu. Ndugu zangu, nidhamu yetu ndio iliyotufikisha hapa, ndio itakayotufikisha katika safari yetu. Sisi tunasema njia tuliyochagua ni hii, na nyie mmeiridhia, au sivyo? Wazee wetu walituambia, na naomba hapa nirudie, nasema sana. Wazee wetu walituambia, wewe azima utakacho azima, hata ukitaka kuazima ndawe, wewe azima tu kichajiwa. Mnanisikia? Lakini walituambia jambo moja katika maisha yako, usije ukazima, usije ukazima ujinga wa mtu. Kama ni ujinga, tengeneza wako. Ujinga wako ndio werevu wako. Werevu wako mwenzako atauita ujinga, we usijali, sema mie huu ndio werevu wangu. Tumefahamiana? Tuliamua hili, naomba tubaki katika werevu wetu huu. Mwingine akiuita ujinga, mwambie ni ujinga wangu, ni ujinga wetu. Sawa sawa. Akitokea mmoja au mwenzetu akaanza kujiona yeye mwerevu, akaona labda bora tungefanya hivi, tumeamua hapa, tumeamua kwa pamoja, njia yetu ni hii, tubaki katika njia yetu, tubaki tukiwa kitu kimoja, tusimame. Kama ni werevu ni werevu wetu, kama ni ujinga ni ujinga wetu. Hatutokubali nchi hii tufikishwe pahala tuletewe, turudishwe katika utumwa. Ndio tulilochagua, si ndio? Tusimame katika njia hii kwamba tunakwenda kudai hilo, sawa sawa, lolote suluhu, tunakwenda kudai jambo. Jamani, tuko pamoja katika hilo, tuko pamoja. Basi la mwisho kabisa, kama tuko pamoja, niwaombe kwamba tuendelee, kama ni subra tuendelee nayo subra kweli kweli, kama ni dua, dua tuendelee nazo kweli kweli. Lakini kitu kimoja, sisi tuendelee na maisha yetu, taasisi yetu, chama chetu tuendelee kukiimarisha, tuendelee kukiimarisha, tufanye shughuli zetu za chama, tufanye vikao vyetu vya chama, tuimarishe taasisi yetu. Kama tunajenga tunataka kulipaka rangi, tulipake sasa. Tutafahamiana? Au mna wasiwasi? Mna wasiwasi? Sisi tumewapa tulichowapa, tumeipa nchi yetu amani, tumeivusha nchi yetu kwa amani, tumewavusha watu wetu wamebaki salama, tumewapa hawa na fursa Ya wakae watafakari. Tumewapa fursa ya kuwaeleza tunayotaka kuwaeleza. Wameyakubali sawa, hawakuyakubali jamani, safari awamu ya pili ya safari yetu ndio inaanza sasa. Awamu ya pili ya safari yetu, hawa wanatuona sisi wajinga, wanatuona sisi mabwege. Sisi tulichofanya ni hikma, lakini kama wanataka wanayoyataka, kuna mtu anayeogopa? Ndugu zangu, hayo yanahitaji tuwe pamoja kweli kweli, tuwe pamoja kweli kweli tunapokwenda, kwa sababu hii nchi hii ni jamhuri, na jamhuri manake ni watu, na watu ndio nyinyi. Wao walidhani jamhuri ni nguvu, wao wana nguvu, sisi tuna watu. Tunaamini watu ni nguvu zaidi kuliko nguvu walizonazo, lakini tunaamua kutatua mambo yetu kwa hikma, kwa busara, kwa taratibu. Wakishindwa washindwe wao. Naomba tutoke kwa amani, tubaki kwa amani. Tutakaowahitaji kuwauliza, kuwashauri, kutaka mashauri yao, tutawatafuta, tutaambizana, lakini mwisho litarudi kwenu, kwa sababu ninyi ndio mwenye jambo lenu. Nyinyi ndio mwenye jambo lenu. Nyinyi ndio mlosema hawa CCM wametuzoea miaka yote, hawa wametuzoea. Mwaka huu tunataka kuambia sisi hatuzoeleki tena, waache kutuzoea. Tumefahamiana? Tunasema sasa basi, sasa sasa, yaliyopita yaliyotokea yametokea, sasa sasa. Hebu semeni tena sasa. Walikuwa hawajasikia eti kwamba sasa sasa tunakwenda inshallah. Niwaambie mtuamini kwenda kusimamia haki ya nchi hii, haki yenu. Tuko pamoja. Hebu tunyenyue mikono nione tuko pamoja. Sasa sasa. Asanteni sana, mimi nawashukuru sana.